Mkoa wa Simiyu umewatahadharisha wafugaji dhidi ya ugonjwa wa kimeta ulioua mifugo katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha, ambapo wafugaji waishio pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti na mapori ya akiba ya Maswa na Kijereshi wilayani Busega kuondoa mifugo katika maeneo hayo ili kuepukana na kukumbwa na ugonjwa huo ambao pia unaweza kuleta madhara makubwa kwa binadamu kutokana na kula nyama. Pasco Michael anaarifu zaidi.
Akizungumza na Channel 10 kuhusiana na jitihada za mkoa kuhusu ugonjwa huo endapo utatokea, daktari wa mifugo sekretarieti ya mkoa wa Simiyu Olaisi Ole Ngilisho amesema kutokana na mwingiliano wa wanyama na mifugo katika maeneo yanayopakana na hifadhi ya Serengeti, pori la akiba la Maswa, upo uwezekano mkubwa wa mifugo kupata ugonjwa huo, hususani ile ambayo imekuwa ikiingizwa hifadhini usiku kwa ajili ya kuchungia, ambapo pia amewatahadharisha wafugaji hao kutokula nyama ya ng'ombe atakayekutwa amekufa bila kuugua. Lazima wafugaji wapate maelekezo kutoka kwa wataalamu.
Ugonjwa huu wa kimeta ni ugonjwa wa bakteria ambao unasababisha vifo vya mifugo kwa ndani ya muda mfupi. Na hivyo tunashauri wafugaji ambao wana mifugo kwenye maeneo ya hifadhi na wale ambao wanaishi kando kando ya hifadhi, wana makambi ya mifugo, wasogeze mifugo yao, na wale ambao wako ndani ya hifadhi watoe mifugo ndani ya hifadhi. Pamoja na hayo, ugonjwa huu pia huathiri binadamu kwa njia ya kula nyama ambayo ya mnyama ambaye ameathirika.
Kwa upande wake, afisa wanyamapori wa mkoa wa Simiyu Tegemea Exaudi amesema kwa hivi sasa wanyama wengi aina ya nyumbu, pundamilia na swala wanahama kutoka kanda ya kaskazini na kuja kanda magharibi, hivyo kutokana na mfumo wa ekolojia ni vyema ikachukuliwa tahadhari kubwa, ikiwa ni pamoja na kutokuwepo mwingiliano kati ya wanyama na mifugo.
Sisi tunatoa rai kama mkoa, wafugaji waweze kuchukua tahadhari, mifugo iweze kuondolewa ndani ya hifadhi na wachukue tahadhari kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu, kwa kuwa mgonjwa mnyama akishapata ule ugonjwa haponi tena, inakuwa ni kifo hicho.
Nakuja.
Meneja wa ushirika wa wafugaji mkoa wa Simiyu Masunga Kiungi amesema changamoto kubwa inayokabili wafugaji ni kutokuwa na ushirika ambao ungeweza kuwapatia maeneo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mashamba ya kuchungia mifugo.
Bila kuunda ushirika wa wafugaji na kuwa na ushirika wa mifugo, basi naamini serikali itahangaika mpaka kesho. Mimi najua suluhu ya wafugaji na suluhu ya matatizo ya mifugo ni kuanzisha ushirika wa wafugaji.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.